Kwa majina naitwa Mashaka Simon Zuberi, maarufu kwa jina la Suzuki, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Sumbawanga mjini. Sisi wilaya ya Sumbawanga mjini kama chama tuko vizuri, tunaendelea na organization ya chama kuunganisha wanachama kwa ajili ya uchaguzi wa ndani, ambapo tutafanya uchaguzi kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya msingi, na hatimaye tutafika ngazi ya wilaya, tukiwa na mkakati mkubwa kabisa kuelekea katika chaguzi nyingine za nje, kwa maana ya chaguzi za serikali. Hapo mwakani tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na tutajipanga vizuri kuhakikisha tunakwenda kushinda mitaa yote katika jimbo letu. Lakini vile vile tunajipanga vizuri kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2025 kuhakikisha tunakwenda kuikomboa nchi hii dhidi ya mkoloni mweusi. Tuko vizuri na tunakwenda vizuri na organization ambayo tunaendelea nayo mpaka sasa. Kwa wilaya ya Sumbawanga mjini, hakuna ambaye anakubaliana na jambo la upotevu wa rasilimali katika nchi yetu. Jambo la bandari limekuwa ni jambo ambalo limeleta mkanganyiko mkubwa sana katika jamii yetu ya Sumbawanga, na kimsingi hakuna Mtanzania ambaye amelizia mkataba huu wa DP World kuhusiana na rasilimali hizi za taifa letu. Na kama wananchi kwa pamoja tuendelea kupeana elimu kuhakikisha tabia kama hizi za serikali na CCM kuuza rasilimali za nchi haziwezi kuendelea tena, kwa sababu hatupo tayari tena kuona nchi yetu inachezewa. Kimsingi, kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, tunategemea kuwa na tume huru ya uchaguzi, lakini pia tunategemea kuwa na katiba mpya ambayo itakwenda kutuongoza kuwa na wawakilishi wazuri ambao hawawezi kuingia tena katika mazingira ya kuchezea rasilimali na nini. Kwa msingi huo, kwa spidi ambayo ipo, tunaona serikali bado inakwenda taratibu sana kuhusiana na swala la muda na kuelekea kwenye azma ya kupata katiba mpya. Lakini nafikiri viongozi wetu wakuu wameshaongelea hili na wametoa ushauri nini kifanyike kuelekea kwenye uchaguzi zinazokuja. Kama tutakuwa tumefeli kuhusiana na swala la muda, wameshauri pia kufanyike marekebisho katika katiba iliyopo katika maeneo yanayohusiana masuala ya uchaguzi ili twende vizuri kama taifa.
Jina langu naitwa Lucy Stanislaus Kazembe, katibu wa jimbo la Sumbawanga mjini. Kwa kweli kuhusiana na mwenendo wa chama chetu kwa sasa, ninaweza nikasema kwa sasa tunakwenda vizuri. Ndiyo tumepitia mambo mbalimbali, hususan uchaguzi wa 2020 ulituachia makovu makubwa kiasi kwamba mpaka sasa tunapokwenda kwenye mikutano kuna baadhi ya wananchi wengi wanaogopa kuhudhuria mikutano yetu kwa ajili ya sintofahamu iliyojitokeza chaguzi zilizopita kutokana na mwenda zake yale aliyoyafanya, kwa sababu polisi walitumia nguvu kubwa kuvuruga mikutano yetu, kusambaza wananchi. Kwa hivyo mpaka sasa wananchi wengi wanatamani kuhudhuria kwenye mikutano yetu, lakini wanaogopa polisi. Lakini na sisi kama chama tunajitahidi kutoa elimu kwa wananchi, kuambia kwa sasa mikutano imeruhusiwa, na hivyo saa hizi baadhi ya wananchi wameelewa, hususani swala la bandari ambalo ndicho kilio cha Watanzania wote. Hapa ninapozungumza na mwandishi wa habari, tumekutana na wananchi wengi ambao wamefurahi sana sana na wanatutaka sisi Chadema tusirudi nyuma, tupaze sauti kwa maana ya bandari hii na katiba mpya ya nchi yetu. Sisi tunaona katika uwekezaji huu wa bandari hii, kwa kweli tumeona sisi Chadema tunaona sio sawa, kwa sababu nchi yetu ina wasomi wengi sana ambao wanaweza wakapewa elimu, wakapewa mafunzo, wakapewa utaratibu wa kusimamia bandari yetu. Lakini hiki tunachokiona ambacho tunaona viongozi ambao tumewapa dhamana ya kuongoza nchi yetu wamejichukulia madaraka wao wenyewe bila kushirikisha wananchi na kwenda kuibinafsisha bandari yetu kimya kimya tu. Yani sisi tunakuja tunasikia tu kwamba bandari yetu tayari imebinafsishwa kwa DP World, kitu ambacho hatujakifurahia sana, na sisi tu Chadema, hata Watanzania wote.
Ndio maana tunaona kuna baadhi ya maaskofu, yani tunasema wa makanisa yote, dini zote za Kikristo na hata Waislamu, hamna aliyependelea kitu cha namna hii ambacho tunaona bandari zetu za Tanzania zimebinafsishwa, lakini tunaangalia bandari za Zanzibar huko ambako ndo wametoka hawa viongozi wetu, zenyewe ziko salama. Sasa tunajiuliza hapa katikati kuna nini ambacho kinaendelea? Kwa hiyo Chadema tunasema hatutanyamaza kimya, tutazungumza, na kwa sababu na wananchi nao wamesema wanadai bandari yao irudi kwenye mikono yetu ambayo ni urithi wetu sisi wa Tanzania ambao tuliachiwa na babu zetu. Kwa hiyo hatutanyamaza, tutazungumza mahala popote kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Mimi nashauri hasa kwa viongozi wa nchi yetu wawe wasikivu, wanatakiwa wawasikilize Watanzania wanasema nini, wasiendelee na propaganda hizi ambazo wamekuwa wakisambaza kuwadanganya Watanzania kwamba mkataba huo ni salama na utatuletea manufaa. Hapana, wasikilize Watanzania wote ambao tumepaza sauti, tunataka nini? Tunataka bandari yetu. Wavunje huo mkataba, turudi kuendesha bandari yetu kama tulivyozoea. Kama wanaona hawa wasomi tulionao hawawezi kuiendesha bandari yetu vizuri, basi ni vyema wakawapeleka kwenye mafunzo zaidi ili warudi waweze kufanya kazi kwa weledi mkubwa kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania.